Na asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Sasa tutaenda kuzindua, utatuongoza kwenye zoezi la uzinduzi tukianza na fao la utengemao. Mheshimiwa mgeni rasmi, fao hili la utengemao, niombe washiriki wote tuketi. Washiriki wote tuketi. Fao hili kama ambavyo tumeelezwa ni kwamba itakapotokea mfanyakazi atapata ajali eneo la kazi, atapewa uwezo wa kurudi kazini na kupewa ujuzi wa kufanya kazi mbadala. Kwa hiyo ajali haitamaanisha tena wewe ndio unatolewa katika ajira, haufai. Kwa mfano ulikuwa dereva ukavunjika mguu, huwezi kuendesha tena gari, WCF watakupa ujuzi wa kuweza kufanya vitu vingine mbali ya udereva katika ile ajira yako. Kwa hiyo utakachofanya, huu ukiwa ni mwaka wetu wa 10, tutahesabu kuanzia 10 mpaka 1. Itakapofika 1, Mheshimiwa mgeni rasmi atabonyeza kitufe kile na kisha atageuka kuona kile alichokizindua. Akimaliza tutapiga makofi ya pongezi na brass band wataipokea. Kwa hiyo naomba tushirikiane wote kuhesabu 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bwana Nguvumali ni fundi washi katika kampuni binafsi na baba anayejali ustawi wa familia yake. Lakini kama wasemavyo, mazingira ya kazi huambatana na changamoto zake. Wakati akitimiza majukumu yake kazini, Bwana Nguvumali alipata ajali mbaya. Alikimbizwa hospitali na kupata matibabu ya haraka. Hata hivyo, madhara ya ajali hiyo yalimwacha akiwa ameparalyze miguu yote miwili, hali iliyobadilisha kabisa maisha yake. Akiwa chini ya uangalizi wa madaktari na msaada wa vifaa tiba, alihamishiwa nyumbani kuendelea na matibabu. Kupitia msaada wa Fao la Utengamao, Bwana Nguvumali alipatiwa mafunzo mbadala ya ufundi cherehani. Alijifunza akajitahidi na hatimaye akawa fundi stadi wa kushona mavazi ya watumishi wa kampuni yake. Leo hii amerudi kazini akiwa mtu mpya, mwenye matumaini, ujuzi mpya na moyo ule ule wa kujali familia yake. Wenzake kazini wamemkaribisha kwa furaha, wakifurahia kuona mshikamano na ustawi ukichukua nafasi ya majonzi. Bwana Nguvumali ni mfano hai wa jinsi usaidizi wa Fao la Utengamao unavyoweza kurejesha matumaini na kubadili maisha.
Makofi mengi. Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuomba tuzindulie lango la huduma binafsi. Lango la huduma binafsi ni lile linalomwezesha mwajiri kuweza kujisajili, kuchangia, kufanya mabadiliko, kupata notification, kuweka viambatanisho. Yani unaweza ukawa popote wewe mwajiri ukapata huduma za WCF hata maeneo na mikoa ambayo WCF hawapo. Hili ni lango la huduma binafsi ambapo chochote WCF wanachoweza kufanya wewe sasa unaweza ukalifanya. Unachotakiwa kuwa nalo tu kuwa na internet hapo ulipo, uweze kupata huduma zote za WCF popote ulipo. Tutahesabu tena kuanzia 10, twende wote. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Katika kushughulikia masuala ya fidia kwa wafanyakazi waliopo sekta ya umma na binafsi Tanzania bara, Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi WCF unawaletea mifumo mipya itakayorahisisha upatikanaji wa huduma. Tunapoadhimisha miaka 10 ya kuwahudumia wafanyakazi, leo tunazindua lango la huduma binafsi kwa wafanyakazi Employee Portal pamoja na application ya simu WCF Mobile App Ili kurahisisha huduma na kukusogeza karibu zaidi na mfuko, kupitia mifumo hii mfanyakazi ataweza kujisajili, kuingia na kuboresha taarifa zake binafsi, kuangalia taarifa za michango yake, kuona na kupakua barua mbalimbali kupitia mfumo, kushughulikia na kufuatilia madai yake ya fidia, kuwasiliana moja kwa moja na mfuko na huduma nyingine nyingi. Tembelea kiungo www.portal.wcf.go.tz ili kujisajili na kupata huduma kupitia lango la huduma binafsi kwa wafanyakazi, au pakua application yetu ya simu kupitia Play Store au App Store. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali wasiliana nasi bure. WCF, huduma stahiki kwa wakati.
Makofi mengi brass band. Naomba tumpigie tena makofi mgeni wetu rasmi kwa kutuzindulia fao la utengamao pamoja na lango la huduma. Makofi sijayasikia washiriki. Naomba makofi kwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuombe sasa tupige picha chache tu na kisha tukuruhusu uweze kuendelea na ratiba. Ninaomba bodi ya wadhamini wa sasa